Tumeloa leo, tumefungwa, tumepata utamu wa kufungwa na sisi. Kwa hiyo tumechoka.
Mechi ya pili mfululizo ndugu yangu, mnapepeta uwanja wa nyumbani.
Na sisi tumepata utamu wa kufungwa. Kidogo tumeona wenzetu wakifungwa wanakuwaje. Mi nimechoka kwa sababu
Mwenzako amefungwa mechi moja tu, wewe mechi ya pili.
mechi ya pili tulikuwa tunategemea leo tutakuwa tutarudi kileleni, lakini tumeshindwa kurudi kileleni.
Okay.
Tumeshindwa. Lazima tukubali. Nafikiri dakika zimebaki kama 2 au 3, lakini kwa magoli mawili hatuwezi kurudisha.
Hamwezi kurudisha.
Kwa hiyo tukubali kwamba ndio mchezo wa mpira. Mimi nafikiri Gamondi anatakiwa ajipime tena, timu yetu ijipime tena, tuweze kujitafakari tu, tuangalie ni wapi tunapokosea. Kama wenzetu pia walivyokuwa wanakosea, basi na sisi tumekosea tena. Sisi tumefungwa mara mbili, wenzetu wametoa draw na wamefungwa mara moja.
Okay.
Labda nadhani wapi paboreshwe zaidi?
Mimi naona kwamba timu yetu imekuwa ina wachezaji wengi ambao wanajiamini kupita kiasi, labda pengine tunashindwa kupata wafungaji ambao wanajirudia mara kwa mara. Tunashindwa kupata wafungaji wa uhakika. Ni kweli kwamba timu imekuwa ina wafungaji wengi ambao wana rotate, kwamba wafungaji wanakuwa wengi. Labda pengine tungepata mfungaji mmoja ambaye anakuwa na strength ya ufungaji, pengine tungekuwa tunaupata uhakika. Ila kwa sasa tunaweza kusema tumwachie Gamondi afanye kazi yake, ajitathmini tu, tuone kwamba kama tunashindwa mechi mbili na tulikuwa tunaweza kufunga mechi 14 mfululizo, basi kuna shida inaweza ikawa iko hapo.
Okay, sawa, shukrani.
Asante sana.